Familia nne kati ya 13 zinazomiliki nyumba za makazi katika eneo la Ukuni, kata ya Dunda, wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani hazina makazi baada ya nyumba zao kubomolewa kwa sababu ambazo hazikuwekwa wazi. Diwani wa kata ya Dunda, Amiri Mpimbwi, aliyefika eneo la tukio, amesema ubomoaji huo umekiuka sheria kwani hakuna hati yoyote ya kisheria iliyotolewa wala amri ya kuruhusu utekelezaji wa zoezi hilo ambalo limewashangaza wamiliki wa nyumba hizo. Tukio hilo limetokea jana huku wenye nyumba na wakazi wengine wa eneo hilo wakishuhudia ubomoaji huo uliosimamiwa na kundi la watu wanaojulikana kama mabaunsa. Wananchi hao wanadai kuwa hawajawahi kuambiwa kuwa eneo hilo lina mgogoro wowote wa ardhi na ikiwa wanatakiwa kuhama.
Kata ambayo mimi naiongoza. Kweli katika namna tofauti tofauti kila mtu anaweza akatoa ujumbe kwa mtazamo wake anaoona yeye, lakini mimi nikiri kwa niaba ya serikali, kwa kwanza tunapaswa kulishughulikia hili swala katika utaratibu wa kufuata haki na sheria. Sisi kama viongozi, baada ya kupokea taarifa hii, tulifika kweli site na tukaona awamu ya kwanza zilivunjwa nyumba kwa kutumia vijana waliovamia usiku, lakini leo hii tumepata taarifa watu wamekwenda na greda pale. Lakini baada ya kufika kweli tukalikuta greda lipo katika ubomoaji, tukasimamisha shughuli zile za ubomoaji na tukashirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kwa kamata ambao walikuja kwa ajili ya uvunjaji na ubomoaji wa nyumba zile na kuwapeleka polisi ili taratibu zingine zifuatwe, kwa sababu yawezekana ikawa kweli wana haki ya umiliki wa ardhi ile, lakini kile kitendo cha uvunjaji wa nyumba wakati tayari kuna mgogoro pale wa ardhi hakikuwa kitendo cha busara, kwa sababu yawezekana hawa ambao wamevunjiwa wakaja wakawa ndio sahihi kuwepo katika eneo lile.
Kisha nyumba zikavunjwa, mwezi umepita hatuna RB tena. Leo mtu yule yule anarudi anavunja tena kwa kutumia skaveta. It means ashaona weakness ya polisi iko wapi na uongozi wetu iko wapi. Ndio maana leo akaja kwa nguvu zote na skaveta ili kuvunja kumalizia. Lakini sisi tulisubiri vyombo vya usalama viweze kufanya kazi, tuangalie wanafanya nini, walituprizi kwa sababu na sisi tunaamini vyombo vya usalama tuko chini yake. Tuliwasubiri wafanye kazi, sio wanafanyaje.